Habari studioni ninaye John Sausi, huyu ni mkurugenzi wa usimamizi wa mifumo ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, na kikubwa ambacho tunakiongelea hii leo kuhusiana na mfumo mpya wa kukusanya mapato ya serikali unaitwa GEPG. Kwa hiyo yeye atauelezea kwa kina kuhusiana na mfumo huu. John, habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Hongera bwana.
Nashukuru sana.
Mkurugenzi katika umri wako si mchezo, alafu eneo nyeti hili.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ndio.
Twende moja kwa moja, hebu tuongelee mfumo huu mpya wa kukusanya mapato ya serikali GEPG ukoje? Mtueleze kwa.
Kwanza GPG inasimama kwa Government Electronic Payment Gateway. Ili kwa jina la Kiswahili tunauita PUTA.
Aha.
Ni mfumo wa kukusanya maduhuli ya serikali. Nikisema maduhuli inamaanisha ni yale makusanyo ambayo unayaona ambayo yanafanyika.
Aha.
Yeah.
Aha. Hebu tuambie mfumo huu umetengenezwa vipi? Kwa sababu mifumo ya kielektroniki mara nyingi tumezoea kuiona mambo ya Microsoft wapi Ulaya. Imetengenezwa vipi na ni Mtanzania amehusika?
Nashukuru sana swali hilo. Ni kweli huu mfumo umetengenezwa na Watanzania na umetengenezwa na serikali. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba umetengenezwa na serikali, huu mfumo ni mali ya serikali. Tulichokifanya kama serikali ni kwamba tulikusanya wataalamu ambao wamebobea katika mifumo. Kwa hiyo chini ya uongozi wa idara ya kwangu ambayo ni usimamizi wa mifumo ya kifedha, tukaanza uandaaji wa mfumo huu. Kwa hiyo tulipitia katika zile prosesi zote ambazo wataalamu wanajua prosesi za kutengeneza mifumo. Kwa hiyo tulianza katika kuangalia zile tunasema business process, tukatengeneza, tukaja kwenye mahitaji yale yote ambayo yanahitajika, na tukaangalia kwenye serikalini kuna mifumo gani ambayo inatumika. Kwa hiyo ni mfumo ambao umetengenezwa na mainjinia wazawa wa hapa hapa na wafanyakazi wa serikali. Kwa hiyo kwa 100%.
Aha. Haya, tuingie ndani tuangalie madhumuni ya kuleta mfumo huu na kwa nini umekuja.
Okay. Kama tutakumbuka vizuri, kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha ya mwaka 2017 2018, Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango alielezea dhumuni la wizara kuwa na mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa pamoja. Sasa dhumuni kubwa la mfumo, dhumuni yalikuwa ni madhumuni makubwa kabisa ya mfumo yalikuwa ni mawili. Moja ni uwazi katika ukusanyaji
Aha.
wa mapato. Kwa hiyo lazima tuwe tunajua ni nini ambacho serikali inakikusanya.
Unakusanya.
Lakini pili, tulikuwa tunataka kupunguza gharama ambayo serikali imekuwa ikitumia katika ukusanyaji. Kwa hiyo haya ndio madhumuni makubwa, japokuwa kuna mengine mengine ambayo tutakuja kuyaangalia, lakini makubwa ni mawili: uwazi katika ukusanyaji na pia kupunguza gharama. Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba anataka aone kila senti inayokusanywa sehemu yoyote, labda iwe Kibara Bunda kule aione, iwe Tukuyu aione, Wizara ya Fedha aione.
Aha.
Kwa hilo, hayo ndo madhumuni ya makubwa ya mfumo.
Hiyo roho mbaya sasa. Na tuangalie sasa mpaka sasa mfumo huu umeshaanza kufanya kazi.
Mfumo umeanza kufanya kazi vizuri sana.
Kweli?
Mfumo uko tuseme 100% unafanya kazi. Mfumo huu sasa hivi umeshaunganisha zaidi ya taasisi 76, lakini ambazo zinakusanya kwa kila siku ziko zaidi ya taasisi 38. Kwa hiyo mfumo unafanya kazi.
Aha.
Mwanzoni mfumo ulikuwa haujulikani sana kwa sababu tayari mfumo ulikuwa unatumika kwenye taasisi mbalimbali. Naweza nikakupa tu mfano mdogo ambapo mfumo umeanza kutumika. Tukichukulia mfano Wizara ya Ardhi, pale ndio mfumo ulianza rasmi kutumika. Na Wizara ya Ardhi ukiangalia mwanzoni walikuwa wanafanya makusanyo tunaita sisi maduhuri. Yale makusanyo yalikuwa yanafanywa kwa njia tuseme manyo. Yaani njia ile ya kawaida, unaenda pale unafanyiwa wanaita ukadiriaji, alafu then wakishakufanyia ukadiriaji unaenda kulipa benki. Sasa misururu ilikuwa inakuwa mirefu.
Kwa.
Kwa hiyo GPG ikaja pale ili kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo sasa ilitatua vipi? Ni kwamba tuliongeza baadhi ya huduma pale, kwamba sasa mtu kama unadaiwa kiwanja au kama unataka kulipia kiwanja hauhitaji tena kwenda ardhi kama ilivyokuwa zamani. Utatumia simu yako ya mkononi, utafanya ukadiriaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna namba zetu, kwa hiyo utapiga ile namba, Tunafanya ni *152*00#, then itakuuliza maswali ambayo ni maswali rahisi zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja wewe itakuongoza mpaka utaenda utapata kadirio la kiwanja chako, alafu utalipa. Kwa hiyo utalipa tena kwa kutumia hizi hizi njia za mtandao. Lakini labda nielezee sasa ni jinsi gani mfumo wenyewe unavyofanya kazi. Dhumuni kama ulivyouliza mwanzoni la mfumo ni kwamba tunaunganisha taasisi za serikali na sisi tunawaita payment service provider, hawa watu ambao wanatusaidia kukusanya. Mfano, mfumo wa GPG umeshaungana na mabenki, kwamba tumeshafanya muunganiko kati ya GPG na mabenki. Tumefanya muunganiko kati ya GPG na kampuni za simu. Kwa maana hiyo, taasisi ya serikali inavyokuja inataka kuanza kufanya makusanyo kwa njia ya kielektroniki, ni moja kwa moja tayari inachukua ile tunaita advantage kwamba tayari GPG imeshaunganishwa na mabenki, tayari imeshaunganishwa na hizi kampuni za simu. Kwa hiyo wewe moja kwa moja unaenda tu kuanza kukusanya, hauhitaji tena kuingia mikataba na mabenki, hauhitaji tena kuingia mikataba na makampuni ya simu. Tayari serikali imeshafanya hivyo. Na hii yote ni kwamba tayari serikali tunasema kwa kitaalamu kwamba imesha invest kwenye infrastructure. Kwa hiyo tayari kuna miundombinu ambayo ipo kwa ajili ya serikali. Taasisi za serikali zinatakiwa tu kutumia kile ambacho tayari serikali imesha invest kwenye eneo hilo. Kwa hiyo taasisi ya serikali ikitaka kujiunga kwamba ni moja kwa moja yenyewe tumekwishaunganisha zile sekta za fedha. Yeye anachokifanya ni kwamba anakuja anatuambia tunataka kukusanya, tutamuuliza maswali kadhaa kwamba unataka kukusanya nini na nini na nini, then tutamuunganisha kwenye mfumo, dakika chache moja kwa moja anaanza kukusanya. Yeah.
Aha. Kwa hiyo tulizoea kufanya malipo ya baadhi ya malipo ya kawaida katika taasisi mbalimbali, mfano umeme na nini. GPG inaingia hapa.
Na sasa hapo ndio GPG ilipoanza kujulikana. Nafikiri kuna taarifa ambazo utakuwa uliziona kwamba kuna kuanzia tarehe 2 mfumo wa serikali unaanza kutumika, na kulikuwa kuna taarifa zingine ambazo hazikuwa na ukweli sana. Kwa hiyo ni kweli GPG sasa hivi inatumika kwenye umeme. Kwa hiyo labda naweza nikaielezea kidogo hii kwa sababu hii ndio imekuwa kidogo inaongelewa zaidi.
Inazunguka.
Yes, inazunguka. Sasa hii labda kidogo ndo ningeweza nikaiwekea ufafanuzi mzuri zaidi. GPG ni mfumo wa serikali kama nilivyotangulia kusema. Sasa turudi nyuma kidogo kwamba kabla ya GPG umeme ulikuwa unanunuliwaje? Umeme ulikuwa unanunuliwa kwa makampuni ya simu, ukaingia pale katikati. Kwa hiyo unafanya kazi sasa hivi, ukiangalia tumeanza sasa hivi tuna zaidi ya wiki 2, mfumo wa serikali ndio unatumika kukuletea ile token kutoka TANESCO mpaka kwako wewe mlaji na kuingiza kwenye mita yako.
Unadhani mfumo huu utamfanya Mtanzania ajivunie kulipa kodi? Mheshimiwa Rais alisema alitaka TRA iweke njia rahisi, yani mtu ajivunie kulipa kodi, asikimbie. Unadhani mfumo huu unamshawishi mtu sasa kujivunia?
Na hilo ndo lengo kubwa la mfumo, ni kurahisisha ulipaji. Kukimbia kodi kunaweza kukawa na mwingine anaweza akaamua tu kukimbia Ya hulka, yani kwamba yeye anaamua tu ni kawaida yake kwamba anakimbia, lakini kuna wengine ambao katika ile utaratibu wa kulipa ile kodi kukawa labda na vikwazo, labda kuna foleni ndefu, labda anashindwa.
Hulka.
Sasa mfumo ndio umekuja kurahisisha hicho kama ulivyoiongea vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kwamba tunarahisisha. Tunaweza tukaangalia kwa mfano property tax ambayo ilikuwa inalipwa zile ada za majengo. Tuliona zile foleni tulizokuwa nazo, lakini sasa kwa kutumia GPG tunarahisisha. Sasa hivi tayari una uwezo wa kulipa kodi zako za majengo kutumia mtandao wa simu. Sasa kwa hiyo kwamba kama mtu alikuwa anaona kwamba mpaka niende nikaangalie nikajipanga ile foleni nikalipa ile kodi, mbona itanichukua muda sana. Kwa hiyo sasa hivi tumekurahisishia kwa kutumia mtandao wako wa simu, kwa kutumia website ya TRA unaweza ukaingia ukafanya assessment alafu ukalipa moja kwa moja. Kwa hiyo tunarahisisha kwamba Mtu aweze kulipa kodi hata kama hivyo nilivyokaa kwenye sofa langu hapa, naweza nikalipa moja.
Una kahawa yako, unalipa kodi, una utaratibu mwingine unaendelea.
Unalipa. Yes. Labda niongezee kitu kimoja ambacho ni kizuri baada ya kuanzisha huu mfumo.
Mm. Mm.
Taasisi za serikali mara nyingi tunajua nyingi hazifanyi kazi Jumamosi na Jumapili, na mwisho ni saa 11 na zingine mwisho ni saa 10. Lakini baada ya kufunga mfumo tukagundua kitu kimoja katika kufanya analysis zetu, kwa sababu baada ya kufunga mfumo pia unatakiwa ufanye analysis.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kukaa chini na mainjinia wangu tukasema sasa tujaribu kufanya analysis tuone ni nini kimetokea, au tunaita impact.
Aha.
Baada ya muda kidogo tukagundua kwamba kodi sasa hivi zinakusanywa Jumamosi na Jumapili. Kodi zinakusanywa saa 5 usiku kwa sababu ule mfumo uko wazi muda wote. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua akatoka kazini saa 11 au akatoka saa 2 amekaa anaangalia taarifa habari TBC, akaamua ngoja sasa nilipe kodi yangu.
Mm. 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 Lipa kodi.
Anachukua simu yake analipa. Kwa hiyo tukagundua kwamba sasa hivi tunaendelea kuongeza mapato siku ambazo tulikuwa hatukusanyi.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo hata unaangalia mechi ya Manchester na Bournemouth, unaweza ukajikuta unalipa kodi yako kwa utaratibu unaendelea, Manchester City akichukua ubingwa, wewe unaendelea kulipa kodi. Ni John Sausi, mkurugenzi wa usimamizi wa mifumo ya fedha katika Wizara ya Fedha na Mipango. Tunaongelea kuhusiana na mfumo mpya huu wa kukusanya mapato ya serikali unajulikana kama GPG. Umesema kwa Kiswahili unaitwaje?
Aputa.
Aputa.
Yes.
Aputa?
Yeah.
Kwa nini aputa?
Aputa ni kifupisho tu cha maneno kwamba ni Ankara Pepe na ukusanyaji Tanzania.
Aha. Ehe. Yaani kumbe Kiingereza kirahisi. Aputa. Bana, tupumzike Bwana John Sausi, tutarejea tupate michezo na burudani. Alpha, mambo vipi? Hayo tunarejea katika mazungumzo na mkurugenzi wa usimamizi wa mifumo ya ukusanyaji, usimamizi wa mifumo ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, John Sausi. Bwana John, kuna maneno inasemekana kwamba mfumo huu umeondoa wale Maxmalipo na Selcom.
Kiukweli ni kwamba mfumo haujaondoa Maxcom wala Selcom.
Mm.
Kilichofanyika ni kwamba ni utaratibu tu umebadilika, na ndio maana mpaka leo hii bado una uwezo wa kununua umeme kutoka Maxcom au Selcom. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba sasa hawa lazima wapitie GPG ili kwenda kuchukua ile token kama nilivyoelezea mwanzoni, kwenda kuichukua TANESCO.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kilichopo pale katikati ni huu mfumo wa GPG, ni huu mfumo wa serikali. Na kama unakumbuka lengo kama nilivyoelezea mwanzoni la Mheshimiwa Rais, pesa inapokusanywa sehemu yoyote ile, Mheshimiwa Rais alisisitiza sana anataka kuiona. Kwa hiyo na kwamba tukishamaliza kabisa kufunga taasisi zote, pesa yoyote ile ya serikali sehemu yoyote ile inapokusanywa lazima ionekane.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa kilichobadilika ni kwamba lazima wapitie kwenye mfumo wa GPG.
Aha.
Hicho ndio kilichobadilika, lakini sio kwamba umeondoa Maxcom na Selcom, hapana.
Aha. Aha. Umesema mfumo huu ni suluhisho la kudhibiti mianya. Pengine kuna hasara yoyote katika mfumo ya awali. Huu umeleta suluhu.
Unaweza usione ile hasara ya moja kwa moja kwanza.
Mm.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba wizara au serikali tulikuwa tunahimiza sana ukusanyaji kwa njia ya kielektroniki.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa dhumuni.
Mhm.
Lakini sasa tukukawa hakuna miongozo ya ukusanyaji. Kwa hiyo kila taasisi ikawa inatengeneza mfumo wake. Kila taasisi inanunua vifaa vyake. Sasa ukianza kuangalia hapo tayari serikali hela zote zinatoka hazina.
Mhm.
Kokote kule ambapo wanatumia pesa ya serikali, pesa yoyote ya nchi hii ni Wizara ya Fedha.
Mhm.
Weza ni taasisi inatumia, lakini mlipaji mkuu wa serikali ni mmoja tu, ni Wizara ya Fedha.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ukiangalia kwamba tunataka kwamba ulikuwa kwamba zile taasisi kila mmoja ananunua vifaa vyake, ananunua mfumo wake, ananunua kila kitu chake. Sasa ukiangalia, ukienda kweli taasisi imenunua, kwa mfano tuchukulie RITA wamenunua vifaa vyao, Wizara ya Madini wamenunua vifaa vyao, Wizara ya Ardhi wamenunua vifaa vyao.
Mhm.
Hivi vifaa vyote vinatoka sehemu moja serikalini. Kwa hiyo ukiangalia tayari serikali inapata hasara kwa kununua hivi vifaa kila mmoja kimoja. Na pia katika uunganishaji wa huu mifumo pia tayari serikali inatumia Gharama kuunganisha hii mifumo tayari. Kwa hiyo kama RITA ataunganisha na benki, ardhi ataunganisha na benki, madini wataunganisha na benki, polisi wataunganisha na benki. Kwa hiyo hapo kuna nguvu ambayo inatumika katika kuunganisha pale. Lakini sasa hivi sasa ni kwamba serikali tayari imeshafanya hizi zote kwa ajili ya hizi taasisi. Taasisi haitakiwi kugharamia kitu chochote kile. Taasisi haitakiwi kuingia mkataba wowote ule, aidha na benki au na kampuni ya simu. Tayari serikali. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tunakuwa na mfumo mmoja ambao sasa huu mfumo wote tunautumia. Kwa hiyo ukiangalia hapo tayari tunapunguza matumizi makubwa katika kutengeneza hii mifumo. Kwa hiyo hapo tayari kwa njia moja tayari tumeshapunguza.
Wasiwasi wangu ni mmoja, ni hiari ama kuna sheria yoyote na lazimisha kila taasisi ingie katika mfumo?
Nashukuru sana kwa hilo swali Bwana Katala. Ni kwamba katika utangulizi wangu sikuisema vizuri. Ukiangalia katika sheria ya fedha ya mwaka 2017 umesema kabisa taasisi zote za serikali ni lazima zifanye makusanyo ya fedha katika mfumo huu. Kwa hiyo sio hiari, ni lazima.
Lazima,
Yaani ni kwamba ni sheria.
kisheria hiyo.
Kwa hiyo unaweza kuangalia katika Finance Act ya 2017, hiyo ni sheria, ni lazima. Kwa maana hiyo afisa masuhuri ambao tunaita accounting officer ni jukumu lake kuhakikisha ameunganisha kwenye mfumo. Kwa hiyo hata sasa hivi kama hujaunganisha ni kwamba haufanyi kisheria. Kisheria ni GPG na huu ndo mfumo ambao unatambulika. Ya, kwa hiyo kama ulivyosema kwamba sio hiari, sheria inakutaka ufanye hivyo. Yeah.
Kwa hiyo taasisi mpaka sasa hizi ni ukiangalia tathmini yenu mmezifikia taasisi kwa kiwango gani kwa asilimia, kwa sababu ni taasisi nyingi?
Sasa taasisi kweli ni nyingi. Lakini katika taasisi pia tunaangalia ni nani anakusanya kingi. Kwa hiyo kuna taasisi zingine ambazo unaweza kukuta yeye anauza tender document, kwa sababu hata tender document inatakiwa ipite kwenye mfumo huu. Sasa ukiangalia kwa asilimia tunaweza tukawa labda tuko asilimia 20 katika taasisi tunazotakiwa kukusanya. Lakini kwa ukubwa wa zile taasisi, sababu kuna taasisi ambazo zinajulikana. Yaani kuna taasisi ambazo zinajulikana ambazo zenyewe ndio zilikuwa zinapewa first priority, yaani zinapewa ile kwamba lazima zenyewe ziunganishwe.
Ziunganishwe.
Yeah. Tukiongelea taasisi kama madini lazima iunganishwe. Tukiongelea taasisi kama ardhi lazima iunganishwe. Na bahati nzuri hizi zote tunazoziongelea ambazo ndo sisi tunaziita top 10 zote zimeshaunganishwa katika ukusanyaji wa maduhuli.
Top 10.
Yeah. Kwa hiyo hizo zote tayari zimeunganishwa na zile kubwa kubwa zingine zote zimeshaunganishwa. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa tunaenda unavyokuwa una project kubwa kama hii lazima upange phases. Kwa hiyo sasa hivi tunamaliza phase yetu ya kwanza. Ambayo kwenye phase ya kwanza katika malengo yetu tuko zaidi ya asilimia 90 na bado hatujamaliza ule mwaka. Yeah.
Kwa haraka haraka, kwa tunaelekea kumalizia, makosa barabarani yameunganishwa katika mfumo huu? Weka pembeni yako kwenye GPG.
Makosa ya barabarani yako kwenye GPG. Labda nielezee tu kwa kifupi sana kwamba makosa ya barabarani sasa hivi pale ambapo unapopewa mtu ile ticket, unaita ticket ile notification, moja kwa moja unaingia kwenye GPG. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akapewa akafikiria kwamba atapita huku atapita huku afu atakwepa asilipe. Hapana. Ile tayari moja kwa moja sisi Wizara ya Fedha tunajua kwamba Bwana Mbozi, bwana tayari wewe tunakudai. Kwa hiyo hata utakaa miaka hata miaka mingapi tutakupata tu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba nakamatwa leo hapa Dar es Salaam alafu nahamia Arusha tutakupata. Hapana. Sasa hivi tukishirikiana na jeshi la polisi tayari tumeanza kufunga mikoa mingine, Arusha, Dodoma. Kwa hiyo yale makosa ya barabarani yale yote yako kwenye GPG. Na Mheshimiwa Rais anaona kwamba umefanya kosa na hujalipa. Kwa hiyo kuna siku tutakupata.
Mimi ninavyomjua rais wangu lazima na kompyuta yake, mzigo ukiingia anajua kabisa.
Yeah, kwa hiyo hicho ndio ambacho tunajaribu.
Dakika moja tu ya kumalizia, nini unaambia Tanzania?
Watanzania nawaambia kwamba huu mfumo ni mfumo wa serikali. Na ni mfumo ambao umekuja kurahisisha ulipaji. Kama ulikuwa unakaa kwenye foleni dakika 10, hamna haja ya kukaa kwenye foleni. Tumia mifumo iliyopo. Tuendelee kuamini Electronic, nasema naweza nikasema njia za kielektroniki katika ulipaji. Kwa sababu kwanza inarahisisha na wewe mwenyewe gharama inapunguza. Kwa sababu ukiangalia kwamba gharama kubwa inapungua kivipi? Ni kwamba kama ulikuwa unatoka Tegeta kwenda Ardhi, lazima utalipa nauli, utalipa, kuna gharama ambazo utaingia hapo katikati. Sasa hivi hautakiwi kwenda Ardhi moja kwa moja. Kaa Tegeta hapo hapo lipia. Kwa hiyo nawaomba Watanzania waendelee kutumia, kuamini njia za kielektroniki. Na serikali sisi tutaendelea kuboresha hii mifumo ili iwe imara zaidi. Na kama kutakuwa na changamoto serikali tunaziangalia. Na nia na madhubuti ni kwamba ni kudhibiti matumizi na kuongeza makusanyo.
Nikushukuru sana Bwana John Sausi, asante sana. kwa Elimu hii ambayo Watanzania hii leo wameamka vizuri Jumatatu na kuipata elimu kuhusiana na mfumo mpya wa kukusanya mapato ya serikali ama GEPG ama jina la Kiswahili lile Aputa.
Nashukuru sana. Aputa.
Haya, asante sana Bwana John.